Mara tu baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya draw ya robo finali kuchezeshwa, Yanga ilipangiwa na Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika ya Kusini, lakini Simba yenyewe ikipewa vigogo wa kule Cairo nchini Misri. Hapa nawazungumzia Al Ahly, na timu zote hizo tayari zimeshatoa wachezaji walioitwa katika timu za taifa. Kama tunavyojua tayari tupo kwenye international break kama ratiba ya FIFA inavyosema, lakini kalenda ya FIFA na ratiba ya mechi za nyumbani zinaonekana zaidi kuwabeba Simba pamoja na Yanga katika draw hii ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana kwamba wapinzani wao watakaocheza ugenini mechi za kwanza. Karibu mwanamichezo mwenzangu, hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata updates zote za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kujiunga na kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Lakini kama bado na unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa, karibu, hujachelewa. Usajili wetu sisi ni mrahisi sana wa Voice Kitaa ili kukuruhusu wewe kuwa mwanafamilia. Chini ya video hii upande wa kulia mwa simu yako kuna neno lenye maandishi mekundu ambalo linasomeka subscribe. Utalibofya hilo neno hapo na utabofya alama ya kengele ambayo itakuja mara tu baada ya wewe kubonyeza hilo neno lenye maandishi mekundu. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga na kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa. Lakini pia kwa kubofya hiyo alama ya kengele pia utakuwa umeruhusu kupata taarifa zote, kama sio notification ambazo unazachia humu ndani, iwe ni ya michezo ama ya kiburudani. Sasa uwepo wa mechi za kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA ni kama imewarahisishia kazi Simba pamoja na Yanga katika maandalizi ya mechi za robo fainali kutokana na wapinzani wao Mamelodi Sundowns ambao wamepewa Yanga, lakini pia na Al Ahly ambayo amepewa Simba Sports Club. Kwa chia asilimia kubwa ya mastaa wa kikosi cha kwanza kabla ya kuja kuvifuata vigogo hivyo. Yanga imepangwa kukutana na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba ikiwa imepewa Al Ahly, na timu hizo zimetoa wachezaji walioitwa timu za taifa. Lakini kalenda hizo za FIFA na ratiba ya mechi za nyumbani zinawabeba zaidi Simba na Yanga kuliko wapinzani wao watakaocheza ugenini mechi za kwanza. Hapa nazungumzia Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns ambao mechi zao za kwanza wanaanzia ugenini kwa kutokana na kumaliza nafasi ya kwanza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa Simba pamoja na Yanga wao wanaanzia nyumbani kwenda kumalizia ugenini kutokana na kumaliza nafasi ya pili kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara tu baada ya pale draw ya robo finali kuchezeshwa, mtendaji mkuu wa Yanga Andy Ontime alisema haoni kama ni vyema wachezaji wa timu hiyo kwenye kikosi cha Taifa Stars. Nikinukuu maneno ya Andy Ontime, amesema ya kwamba nafikiri sio sawa, ilikuwa ni vyema kama wangebaki kuendelea na mazoezini pamoja. Ipo hivi, wakati wachezaji watano wa Yanga wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambao ni Abu Twalib Msheri, Ibrahim Hamadi Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahaya na Clement Mzize. Ni watatu tu wana uhakika wa kuanza kikosi cha kwanza. Katika wachezaji hawa ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni Bacca, Mwamnyeto na Mudathir, jambo ambalo ni ahueni kwao. Sasa ili kujiandaa na mechi za kimataifa za kirafiki, wachezaji walioitwa Bafana Bafana ni Bowen Williams, Grant Kekana, Terence Mashego, Aubrey Modiba, Mothobi Mvala, Khuliso Mudau, Themba Zwane, Teboho Mokoena, Thapelo Maseko na Thapelo Morena, wote wakiwa wanaweza kucheza kikosi cha kwanza cha Mamelodi na wote walikuwepo kwenye kikosi cha AFCON ya mwaka 2023. Bafana Bafana itacheza michezo miwili ya kirafiki ya timu hizi za taifa, mmoja nyumbani dhidi ya Andorra Ijumaa Machi 22, huku mwingine ukiwa ni ugenini dhidi ya Algeria Machi 27. Baada ya hapo watajiandaa Mamelodi Sundowns kurudi kwenye kikao, kurudi nchini. Watajiandaa Mamelodi Sundowns kurejea na kuja jijini Dar es Salaam ambapo watacheza na Yanga Machi 29 pale Benjamin Mkapa, ambao kutachapwa mechi ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pamoja na kwamba Namibia haijafahamika itacheza na nani, pia Mamelodi wanamruhusu Peter Shalulile ambaye ni nahodha wa mechi hiyo, ni nahodha wa nchi hiyo, hivyo wachezaji wake wataondoka, watafikia 11 tofauti na idadi ile ya Yanga. Hata hivyo, kocha wa Yanga Miguel Gamondi anaweza kuwa na muda wa angalau siku 2 mpaka 3 kukaa na mastaa wake, kwa kuwa Stars inacheza mchezo wa mwisho Machi 25 dhidi ya Mongila barani Ulaya, na inaelezwa kuwa siku hiyo hiyo wanaweza kurejea nyumbani nchini Tanzania. Asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga wapo kwenye kikosi cha Taifa Stars ambacho kina michezo miwili kama ilivyo kwa Afrika Kusini Bafana Bafana, lakini ahueni iliyopo ni itacheza mapema zaidi dhidi ya Bulgaria ya mechi ambayo itapigwa Machi 22 na Mongila ambayo mechi yenyewe itapigwa Machi 25. Wachezaji ambao wanaweza kuchelewa kurejea kambini kuungana na Yanga kukichapa katika robo fainali ni Diarra Mdakamishale ambaye taifa lake la Mali litacheza dhidi ya Mauritania Machi 22 na dhidi ya Nigeria Machi 26. Na huku Stephane Aziz Ki ambaye Burkina Faso inatarajiwa kucheza dhidi ya Libya Machi 22 na dhidi ya Niger Machi 26. Wakiongoza wachezaji wanaoanza kikosi cha kwanza hadi kufikia watano. Wakati mambo yakiwa hivyo kwa Yanga, upande wa wapinzani wao Simba, ambapo ataenda kuivaa Al Ahly yenyewe wachezaji 11 ya timu ya taifa ya Misri ambao ni Aufa Shobeir, Mohamed Abdulmeni, lakini Rami Rabia, Mohamed Shoker, Mohamed Hani, Akram Taufik, Marwan Ateya, Ahmed Kauka, Iman Aushar, Afsha na Hussein El Shawati. Hao watasafiri kwenda New Zealand kwa ajili ya mchezo wao mmoja wa kirafiki ambao unatarajiwa kuchezwa Machi 22. Hili linaweza kuwa tatizo kwa Simba kwa sababu hawatakuwa na zaidi ya siku 5 za maandalizi kambini kwao, kwani wana mchezo mmoja tu. Mchezaji pekee ambaye anaweza kuchelewa kurejea kwa mafarao hao ni Percy Tau tu ambaye anaichezea Bafana Bafana na inaifanya Al Ahly ifikishe mastaa 12. Hiyo ndiyo ratiba ya international break ambayo inawahusisha Simba pamoja na Yanga, lakini pia Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly, mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu katika hatua ya robo finali. Na hivyo ndivyo vikosi ambavyo vitaenda kuungana kwenye timu za taifa, lakini pia na vikosi hivyo hivyo vinategemewa kuja kucheza hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia Machi 29 au Machi 30. Asante sana mwanamichezo mwenzangu, hii ni Voice Kitaa, sehemu pekee ambapo unapata update zote za kimichezo pamoja na burudani. Niachia utabiri wako hapo chini. Je, Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns kutokana na kikosi hicho ambacho wanaenda kukicheza Machi 29, je, unaiona wapi Yanga kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Lakini pia Kutokana na kuchelewa kuungana kwa vikosi cha Al Ahly kuja kucheza na Simba ambayo yenyewe inaweza pia ni Machi 29 au Machi 30. Je, ni nini ambacho unatabiri? Hebu niachie utabiri wako eneo la comment section hapo chini, na sisi kama Voice Kitaa tutaupitia na kujua ni nini ambacho umetabiri. Usisahau kulike, comment na kushare ili familia izidi kuwa kubwa zaidi. Asante.